Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa soko la Afrika Sana wameiomba manispaa ya Kinondoni kutatua kero zinazowakabili wafanyabiashara wa soko hilo, kwani wanakabiliwa na tatizo la kukosa vizimba vya kuhifadhia uchafu katika eneo la soko, hali inayopelekea kukaa na uchafu chini ya meza za bidhaa zao kwa muda wa wiki hadi wiki mbili mpaka pale gari la kuzoa taka litakapokuja. Wakiongea na Kurasa, mwenyekiti wa soko hilo na baadhi ya wafanyabiashara wamesema mbali na changamoto hiyo, pia soko hilo linakabiliwa na tatizo la ukosefu wa maji safi, hali inayopelekea kutumia maji ya visima ambayo si salama kwa matumizi na kufanya huduma za choo kuwa ngumu sokoni hapo.
Tatizo lingine ambalo linatukera ni maji. Hakuna maji takriban zaidi ya miaka 30. Maji ya bomba hapa hakuna. Watu wanatumia maji ya visima ambayo ni hatari kwa maisha ya wananchi kwa ujumla.
Mimi maoni yangu ilikuwa ni kwamba kero ni uchafu ambao sisi tuliambiwa, tulikuwa tuna sehemu ya kuhifadhi. Sasa wakawa wanatuambia kwamba tuwe tunahifadhi uvunguni mwa meza mpaka gari itakapokuja ndipo tunapakia. Lakini sasa gari lenyewe inaweza kaja kwa wiki, inaweza kaja mara moja au baada ya wiki mbili ndio linakuja.
Wito wangu kwa manispaa ni kuongeza spidi ya ufuatiliaji wa mambo haya ili tujaribu kuwa katika ubora ule unaotakiwa. Na pia upande wa mboga mboga na matunda kule paa limekatika, kuna mahali ambayo haliashirii mambo mazuri sana, na kwa kuliona hilo niliandika barua nadhani tangu mwezi wa 9 na kuiwasilisha halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, na wakaniambia wanaifanyia kazi.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA imeitoza faini ya shilingi milioni 5 na kuifungia kampuni ya Azam Marine Limited kwa kukosa kuendesha shughuli za kusambaza vipeperushi kwa kosa la kuendesha shughuli za kusambaza vipeperushi, barua na vipeto bila kuwa na kibali kutoka TCRA. Mkurugenzi mkuu wa TCRA Dr. Ali Simba amebainisha hayo leo na kuongeza kuwa sambamba na kampuni hiyo ameitaka kampuni ya Rifaro kuacha mara moja kutumia rasilimali namba maalum za TCRA kwa kuwa haina ruhusa ya kuendelea kutumia namba hiyo wakati imeisha muda wake.
Baada ya kusikiliza uamuzi utetezi wa Azam Marine Company Limited na kutafakari kosa la kampuni hiyo kufanya shughuli za kiposta za kusafirisha vifurushi na vipeto bila leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano kinyume na kifungu cha namba 6(1) cha Sheria ya Mawasiliano ya Kielektroniki na Posta sehemu ya 306 na cha sheria za Tanzania kinachosema mtu yeyote anayetaka kuendesha shughuli za mawasiliano ya kielektroniki, kuendesha shughuli za kiposta au huduma za maudhui anatakiwa kuomba leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano. Mamlaka ya Mawasiliano imeagiza Azam Marine Company Limited: moja, kusimamisha mara moja kuendesha shughuli za kiposta za kusafirisha vifurushi na vipeto. Mbili, kulipa fine ya shilingi milioni 5 kwa Mamlaka ya Mawasiliano.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Tandale kwa Mtogole wapo hatarini kupatwa na magonjwa ya mlipuko ikiwamo kipindupindu kutokana na mrundikano wa lundo kubwa la takataka zilizokusanywa siku ya usafi Jumamosi ya mwisho wa mwezi na kutelekezwa katika eneo hilo bila kujulikana lini hasa takataka hizo zitatolewa. Wakiongea na Kurasa, wakazi wa eneo hilo wamesema kuwa imekuwa ni mazoea kwa wakazi wa maeneo hayo kuhimizwa kufanya usafi, lakini serikali ya mtaa haichukui hatua zozote za kuziondoa taka hizo, hali inayotishia usalama wa afya zao, hasa wakati huu wa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu.
Taka hizi zinatukera sana kwa sababu watu wanawatangazia tutoeni taka, tusafishe mitaro, tufanye nini, tunasafisha, lakini hawaji kuzoa taka. Na sasa hivi zinatukera sana. Nafanya wafanye bidii waje wazoe taka zao waondoe, kwa sababu sasa zikiwa zikizidi zatoa funza, zatoa watoto wanapita, watu wanapita, itakuwa hali mbaya sana hii.
Tunakelekwa sana hizi taka kwamba zinasikia harufu mbaya kila kukicha, wanatangaza tu kutoa taka, watu wanawajibika kutoa taka na kufanya usafi, lakini matokeo zikishakusanywa hawarudii tena kuja kuzoa, wanaziacha zinakaa wiki wiki mbili, basi tunakelekwa na hali hiyo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho.
Na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na